The Lord is the strength of my life. The Lord is my light and my salvation. The Lord is the strength of my life. So I will not be afraid. No, I will not be afraid. Because the Lord is my light. The Lord is my light.
Karibu sana katika kipindi hiki cha Ushindi. Napenda kuja kwako ambaye uko nyumbani ili uifahamu kwamba Mungu ni Mungu wa ushindi. Na mimi nikijaribu kuwaza, je, Mungu amewahi kutuandikia mwanadamu ashindwe? Sijawahi kuona kwenye Biblia kwa Mungu ameandika mwanadamu ashindwe, bali kila sehemu ambayo nimesoma, kama tutakuwa waaminifu mbele zake na kama tutasimama pamoja na yeye na kama tutakuwa na uhusiano na yeye, asema sisi ni washindi, tena zaidi ya washindi. So kama Mungu anasema sisi ni washindi na zaidi ya washindi, lazima tujue siri iko wapi. Sasa tumeanza huu mwaka na tumeanza kuzungumza kuhusu nguvu ya damu. Nguvu ya damu. Na ninapozungumza na wewe kuhusu nguvu ya damu, naomba uelewe ulimwengu wa mwili yote hii linasimama, na inawezekana kwamba nguvu ambayo iko ndani ya ulimwengu huu ni nguvu ya vitu au nguvu ya pesa. Lakini katika ulimwengu wa roho, lazima uelewe kwamba katika ulimwengu wa roho nguvu ambayo tunataka, kama mtu yeyote ambaye anataka nguvu kwa jambo lolote, lazima damu imwagike. Sasa angalia agano ya kwanza ambayo imeandikwa kwenye Biblia, ambayo kama mtu huwezi kusoma vizuri na huwezi kutulia mbele za Mungu vizuri, huwezi kuelewa. Mungu alipoumba mwanadamu, aliumba mwanadamu ili mwanadamu awe mtawala, atawale juu ya vitu vyote, awe kama yeye. Ndio maana tumeumbwa kwa mfano wake. Vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba, aliumba kwa ajili ya mwanadamu, mimi na wewe. Ndio, mimi na wewe. Lakini kwa sababu hatukuwa na uhusiano mzuri, tukakataa kumsikiliza Mungu, ndipo akaona kwamba hao mwanadamu wa kwanza ambaye anaitwa Adam na Hawa, akawafukuza kutoka kwenye bustani ambayo aliumba kwa ajili ya mwanadamu. So ile nafasi ya vitu vyote ambayo aliviumba kwa mwanadamu sasa ikatolewa na ikawekwa kwenye nafasi nyingine. Ndipo unashangaa wanadamu sasa wako kwenye shida, mwanadamu sasa wako kwenye mateso, mwanadamu sasa hawana amani, mwanadamu sasa hivi ana magonjwa, mwanadamu sasa hivi hana pesa, mwanadamu sasa hivi ana vitu vingi ambayo ni lacking, ambayo kwa Mungu haipo. Sasa leo tunapozungumza kuhusu maagano ambayo Mungu alifanya, kwanza alifanya agano na ardhi, au alifanya agano na mwanadamu, akamwambia kwamba wewe kwanza huwezi kuendelea kuishi mpaka mimi nikufunike. Akakubali kumfunika Adam na Hawa kwa kuchinja mkondoo, na hiyo kondoo ngozi zao ilimfunika mwanadamu. Umeona hiyo? Lakini lazima ujue kondoo au ngozi yote likikatwa lazima nini kimagike damu. So Mungu aliweka agano na mwanadamu kwamba mimi nitakufunika tu. Okay? Lakini ardhi kwa sababu ya mwanadamu kuto kumtii Mungu, Mungu akamlani ardhi. Hajawahi kumlani mwanadamu. Sasa uelewe hiyo.
Mungu hajawahi kumlani mwanadamu ambaye aliumba kwa mfano wake, bali alilaani ardhi. Ndio maana watu wanafanya kazi kwa kutoa jasho. Ndio maana mama anazaa kwa kupata shida, kwa uchungu, haikuwepo kabla. Sasa hiyo lazima uelewe. Baada ya pale sasa tunapoangalia agano ya pili ambayo Mungu, ambaye naweza kusema zingine zilikuwepo, lakini agano ya pili Mungu alibidi sasa afanye agano na hiyo ardhi ambayo alilani, lakini alibidi sasa aingie na maagano na nani? Na Nuhu. Nuhu alikubali kumtii Mungu. Nuhu alipotoka kwenye safina, kitu cha kwanza alifanya akatoa sadaka ya wazaliwa wa kwanza wa wanyama wote wasafi. Akachukua wale wanyama akawachinja, agano. Aliimwaga hiyo damu kwenye ardhi ambayo Mungu alilani. Sasa alipoimwaga, Mungu akasema kuanzia sasa sitailani nchi tena. So kwa wale ambao wanajua mambo maagano, ardhi Mungu ameshaitakasa. Na mwisho Mungu ameshaitamka kwamba hiyo ardhi imetakaswa na damu ya wale wanyama wasafi wazaliwa wa kwanza ambayo Mungu ambayo Nuhu alitoa kama kafara. Tunakuja sasa agano ya tatu ambayo ilikuwa agano wa uhalisia kati ya Mungu na Nuhu na Ibrahim. Ibrahim unajua kwamba alikuwa hawezi kupata watoto, lakini alipopata hiyo mtoto, Mungu akasema hivi, sasa nataka ili uongezeke lazima utoe kile ambacho unaipenda, mzaliwa wa kwanza. Alibidi amtoe zawali wa kwanza ili aingie kwenye maagano, okay, na mwanadamu. Ndio maana leo hii Mungu alibariki uzao wa Ibrahim kwa sababu ya ile agano ambayo ilifanya wakati Abraham alitaka kumchinja mtoto wake Isaka. Mungu akasema nimeona imani yako. Akasema huna haja kumchinja, kuna sadaka ambayo iko nyuma yako. Agano. Agano yoyote katika ulimwengu wa roho lazima idai damu. Ndio maana unapokwenda kwa wachawi, ndio maana unakwenda kwa waganga, ndio maana unakwenda popote, watu wanadai damu, kwa sababu wanajua damu linafanya kazi. Sasa nikasema Mungu alimtumia Musa na fimbo lake la kufanya muujiza 9, lakini wana wa Israeli hawakutoka Misri. Lakini kitu gani aliambia wana wa Israeli wafanye nini? Akasema kila nyumba ichukue sadaka mzaliwa wa kwanza, ichinje, imwage hiyo damu, imfunike ile nyumba. Na kila mmoja ambaye alifanya, kwa sababu wengine hawakufanya, lakini wale wote ambaye walifanya, Mungu, ile roho ya mauti ambaye Mungu aliruhusu ishuke juu ya dunia haikugusa ile nyumba ambaye alifanya. Sasa mimi nazungumza na wewe. Kwa nini mimi nakuja sasa hivi kuzungumza na wewe kuhusu agano jipya ya damu ya Yesu? Mungu akaona kwamba mambo bado hajakaa vizuri, akaona mimi siwezi kuambia watu watoe wazaliwa wao wa kwanza kama mimi sijatoa mzaliwa wangu wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo. Alipoitoa hiyo mzaliwa wa kwanza, ndipo akaingia agano ya mwanadamu ili aondoe dhambi au ile uadui kati ya mwanadamu ya rohoni na Mungu ambaye ni roho. Akaiondoa ya adui. Sasa mimi na wewe ambaye tuna agano na Mungu tunaweza kwenda moja kwa moja. Ndipo sasa andiko katika Yohana Takatifu sura ya 17 mstari wa 10 anasema, na wote walio wangu ni wako na walio wako ni wangu. Hiyo ni agano. Kila kitu ambacho Mungu anacho ni yangu, na kila ambacho ni changu, chochote ambacho ninacho mimi ni cha Mungu. Agano ya kwanza ambayo Mungu anataka sisi afanye na sisi ni kutoa mwili wetu kuwa dhabihu. Kama hatutaweza kutoa mwili wetu kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu, takatifu mbele za Mungu, hatuwezi kupata kile cha rohoni. Cha kwanza Warumi 12 mstari wa kwanza na pili nasema toeni mwili wenu, toeni mwili wenu. Lazima tukubali kutoa mwili wetu ili kwamba mwili hii Mungu ni yako, sio yangu tena. Lakini wangapi tunafanya hivi? Lakini tukiwa mgonjwa tunasema Mungu niponye, lakini tukitoa mwili wetu kwa Mungu, mwili wetu kutoka kwa Mungu, Mungu anajua jinsi ya kuitunza hii mwili. Mungu anajua jinsi ya kuiondoa magonjwa ndani ya mwili. Mungu anaweza kuondoa matatizo yoyote kwenye kichwa, kwenye jicho, kwenye wapi, anaweza kuondoa kwa sababu umeamua kuitoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai takatifu ambayo inampendeza Mungu. Uliamua kuitoa mwili wako, na unapoitoa hiyo mwili unashangaa Mungu anavyosema sasa, kwa sababu umeitoa mwili wako kuwa dhabihu, mimi ukitaka chochote kutoka mbinguni mimi nitakupa. Kitu chochote ambacho ninacho mimi nitakupa. Ndio maana utaangalia kwamba kivuli cha Petro ilimponya wagonjwa. Kwa sababu gani? Petro alitoa mwili wake kwa dhabihu iliyo hai. Alitoa. Sasa alipoitoa, kivuli chake kikaponya. Akasema kwamba Paulo alikuwa anatoa handkerchiefs, alikuwa anaitoa. Na katika hiyo handkerchief kulikuwa na uponyaji inatembea, kwa sababu mtu mmoja alikubali kuitoa mwili wake kwa dhabihu. Alikufa, haishi, damu yake. Umeona? Tumenunuliwa na damu. Sasa hatuwezi kupata vitu kutoka mbinguni kama sisi hatujafika sehemu wa kuitoa mwili wetu. Tutakapoitoa mwili wetu, ndipo sasa Mungu anasema na mimi nakupa kila ambacho ni chako, changu ni chako, lakini na mimi kila kitu ambacho unacho ni changu. Sasa watu wengi hapa ndio tunapata shida sana, tunapata shida sana, hatukubali Mungu achukue kile ambacho ni chetu. Tunabado tunashikilia hiki ni changu, hiki ni changu. Tunaweza kugombana kwa ajili ya vitu vidogo sana. Familia zinagombana, ndugu zinagombana, majirani wanagombana kwa sababu vitu vidogo sana. Naomba Mungu leo hii Mungu afungue macho yako ili uelewe sisi kila mwaka mwezi wa kwanza tunaikabidhi mwili wetu kwa Mungu. Tunaitoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai, tunatoa kama mzaliwa wa kwanza. Ndio maana akasema kama mimi nimetoa mwili wangu, kila ambacho mshahara wangu wa kwanza sio changu, ninampa Mungu, na nishampa Mungu, najua Mungu anajua jinsi ya kunipa vitu vyake. Mungu ana nini? Mungu ana vitu gani? Kwanza, Mungu ana nguvu. Pili, Mungu ana hekima. Tatu, Mungu anaona. Nne, Mungu anasema vitu vyote Mungu kwanza, nne, Mungu ana afya. Tano, Mungu anasema mali zote ambazo ziko kwenye nyama zote ambazo ziko kwenye milima ni zake. Sita, Mungu ana nini? Ana fedha na dhahabu ni mali yake. Sisi tukimpa mwili wetu na tukijitoa kwa Mungu, Mungu anasema mimi nitakupa. Sasa ninaomba twende kwenye mafundisho yangu, alafu nitarudi kwako. Karibu sana. Usisahau, usitoke kwenye haya mafundisho. Kuna kitu Mungu atafanya leo, lazima aibadilishe maisha yako.
Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya uzima wetu sasa inapepea. Bendera ya wokovu wetu sasa inapepea.
Praise.
Pigia Yesu makofi.
Come on, give him praise.
Yesu makofi.
I want you to sit down.
Naomba mkae.
I want to say something about this message.
Nataka niseme neno kidogo kuhusiana na huu ujumbe.
Whenever you talk about blood,
Unapoongea kuhusu damu, mara zote kunakuwa na vita.
there's always war. Look at even a chicken.
Angalia hata kuku anavyokamatwa, alafu anataka wamwage damu, wanataka wamkate.
When he's caught and then he wants to shed blood, you want to cut him. What happens?
Kinachotokea ni nini?
It struggles.
Anahangaika
Take up a goat.
kama mbuzi, unataka kumchinja, mara zote anakuwa anahangaika.
You want to cut him. He always struggles. And so whenever you talk about blood,
Unapoongea kuhusu damu kuna vita.
there is war. Amen?
Amen.
Tell your neighbor there's war.
Mwambie jirani yako kuna vita.
Now, two things Senior Pastor said that I want you to understand.
Vitu vile sema mchungaji kiongozi ambavyo nataka uelewe.
Number one,
Cha kwanza,
covenant.
agano.
We don't have lawyers in the spiritual world.
Hatuna wanasheria katika ulimwengu wa roho.
The lawyers are not needed in the spiritual world.
Wanasheria hawahitajiki kwenye ulimwengu wa roho.
When Adam sinned,
Adamu alivyotenda dhambi,
God shed his blood.
Mungu alimwaga damu,
And that's why they covered the life of Adam and Eve.
ndio maana wakayafunika maisha ya Adamu na ya Eva.
But there was blood shed.
Lakini kuna damu ilimwagika.
At the same time,
Mara ya tatu, wakati huo huo
God cursed the earth
Mungu akalaani nchi
because of the life of sin.
kwa sababu ya maisha ya dhambi.
Sin has a cost.
Dhambi ina gharama.
Sin has a cost.
Dhambi ina gharama.
Then she brought up the issue of God making a covenant with the earth.
Akaleta agano la Mungu, anafanya agano na ardhi.
When everything was destroyed.
Kila kitu kilivyoharibiwa,
And now Noah is with the animals inside the ark.
Nuhu alikuwa na wanyama kwenye ile safina
And they increased.
na waliongezeka.
And Noah takes out clean animals.
Na Nuhu akachukua wanyama walio safi,
Of all the clean animals.
wanyama wote walio safi
They were born in the ark.
waliozaliwa katika ile safina,
And offered a sacrifice.
na akatoa dhabihu.
And when he offered a sacrifice, God made a covenant with the earth.
Alivyotoa ile dhabihu, Mungu akafanya agano na ardhi.
Say, God made a covenant with the earth.
Sema Mungu akafanya agano na ardhi.
He removed the curse he spoke in Genesis chapter 1, 3.
Akaondoa ile laana aliyoitamka kwenye agano, Mwanzo sura ya 3.
He removed the curse.
Akaondoa ile laana.
I want you to understand this so that you may know that in this covenant we have with God
Nataka uelewe hili ili uweze kujua katika hili agano tulilonalo na Mungu
is one of the most powerful covenants ever.
ni katika agano lililo la nguvu kuliko yote.
God made a covenant with men.
Mungu alifanya agano na mtu.
God sought for a man.
Mungu alitafuta mtu
He found Abraham.
akampata Abraham.
God seeks for a man.
Mungu akatafuta mtu
He found Moses.
akampata Musa.
God sought for a man.
Mungu akatafuta mtu akampata Daudi ambaye alikuwa ni wa moyo wake,
He found David after his very own heart. And he made a covenant with him.
na akafanya agano naye.
We didn't find God.
Hatukumtafuta Mungu.
God found you.
Mungu ndiye aliyetupata sisi.
I want you to understand that.
Nataka uelewe,
You didn't find God.
wewe hukumpata Mungu.
You were carrying on doing whatever you wanted.
Ulikuwa unaendelea kufanya mambo yako unayoyataka, lakini Mungu akakupata wewe.
But he found you. And because he found you, he's made a covenant with you.
Kwa sababu alikupata wewe, akafanya agano na wewe.
What type of covenant?
Aina gani ya agano?
When you accepted the blood that was shed on the cross for the forgiveness of your sins, when you accepted it, that what God did for you,
Ulivyokubali damu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya msamaha wa dhambi zako, ulivyokubali kile ambacho Mungu alifanya kwa ajili yako, elewa,
understand the spiritual world we move by faith.
ulimwengu wa roho tunaenenda kwa imani.
We don't need to see with his physical eyes.
Hatuna haja ya kuona kwa macho ya nyama.
We need to see it in the spiritual eyes.
Tunatakiwa kuona katika macho ya rohoni.
That when Jesus was taken to the cross,
Yesu alipopelekwa msalabani, Elewa hii vizuri.
Understand this clearly. Before he was taken to the cross, in the Old Testament, the priest, for every sin you committed, you had to bring a sacrifice, whether it was a dove or whether it was a lamb.
Kabla ya kupelekwa msalabani, katika Agano la Kale, kuhani kwa kila dhambi uliyoitenda ilibidi ulete sadaka, iwe ni njiwa au mwanakondoo.
The priest, they had to check whether that sacrifice was worthy.
Kuhani ilibidi achunguze kama hiyo dhabihu ilikuwa inastahili.
The priest had to check whether the lamb came with a broken leg or not.
Kuhani alikuwa anachunguza kama huyo mwanakondoo amekuja na mguu umevunjika.
He was checking it.
Alikuwa anachunguza, alikuwa anatangaza
And then he pronounced that this is a worthy sacrifice.
kwamba hii ni dhabihu inayostahili mtu aliyeileta.
The person who brought it. The priest checks it and declares that your sins will be covered,
Kuhani ameichunguza na akatangaza kwamba dhambi zako zitafunikwa, sio kuondolewa.
not removed. Are we together?
Tuko pamoja?
Now, when Jesus was taken to Pilate,
Sasa Yesu alipopelekwa kwa Pilato,
he had to pronounce
ilibidi atangaze
whether it was accepted or not.
kama ilikubaliwa au la.
You remember?
Unakumbuka?
How many of you remember?
Ni wangapi wanakumbuka?
Remember, Jesus was the Passover lamb.
Kumbuka Yesu alikuwa ni mwanakondoo wa Pasaka.
And just before the Passover,
Na kabla ya Pasaka,
the priest had to check the lamb.
kuhani ilibidi amchunguze mwanakondoo.
And Pilate checked him.
Na Pilato akamchunguza, akasema
And he said, this is the King of the Jews.
huyu ni mfalme wa Wayahudi.
He pronounced that this man is a king, is pure.
Akatangaza kwamba huyu mtu ni mfalme, ni safi.
He was sacrificed.
Akatolewa dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
So Jesus' sacrifice was pronounced not by heaven, but by the earth.
Kwa hiyo dhabihu ya Yesu ilitangazwa sio na mbingu bali na nchi.
The people of the earth pronounced it.
Watu wa dunia walitangaza.
Are we together?
Tuko pamoja?
I want you to know,
Nataka ujue
she brought in the revelation
ameleta ufunuo.
that all that God has
Vyote alivyonavyo Mungu ni vya nani?
is whose? Come on, say it.
Sema.
Come on, say it.
Sema.
Are you sure?
Una uhakika?
All that God has
Vyote alivyonavyo Mungu ni vya nani?
is whose? Come on, say mine.
Sema ni vyangu.
God has eternal life.
Mungu ana uzima wa milele.
He lives forever.
Anaishi milele.
What do you have?
Wewe una nini?
Come on. What do you have?
Wewe una nini?
Come on, what do you have?
Una nini?
Say, I have eternal life.
Sema na uzima wa milele.
This body will die, but your spirit and your soul will never die.
Huu mwili utakufa, lakini roho yako na nafsi yako havitakufa, vitaishi milele.
Will live forever. Amen? But if you have sinned, you're going to live in hell forever.
Lakini kama una dhambi, utaishi kuzimu milele.
Are we together?
Tuko pamoja?
So how many of you have eternal life?
Ni wangapi wana uzima wa milele?
Okay. All what he has
Vyote alivyo navyo ni vyangu.
is mine. Are we together?
Tuko pamoja?
Does God have wisdom?
Je, Mungu ana hekima?
So what do you have?
Wewe una nini?
Come on. Come on. How many of you have God's wisdom?
Ni wangapi wana hekima ya Mungu?
Now let me tell you.
Sasa niwaambie, hekima ya Mungu
God's wisdom is nothing compared to the wisdom you have.
haihusiani na hekima ulio nayo.
It has no university degrees.
Haina kiwango cha mwanadamu.
And so, if you have got into this covenant,
Na kwa hiyo kama una Mungu katika hili agano,
you got to come to a place where you can have the wisdom of God.
unatakiwa ufikie mahali ambapo utafikia uwe na hekima ya Mungu.
It's His.
Ni ya kwake.
So I got to have it.
Kwa hiyo natakiwa niwe nayo.
Say, I have the wisdom of God.
Sema ninayo hekima ya Mungu.
You believe it?
Unaamini?
If you believe you have eternal life,
Kama unaamini kwamba una uzima wa milele, unayo hekima ya Mungu pia.
you have the wisdom of God also. Amen? That is why Moses was different.
Ndiyo maana Musa alikuwa wa tofauti.
He knew the wisdom of the world,
Alijua hekima ya dunia,
but he operated by the wisdom of God.
lakini alitenda kazi kwa kutumia hekima ya Mungu.
It's foolishness to men.
Ni ujinga kwa mwanadamu.
That's what God says.
Ndivyo Mungu anavyosema.
God's wisdom is foolishness.
Hekima ya Mungu ni upumbavu kwa wanadamu.
Amen. The Bible says, all the cattle
Biblia inasema wanyama ng'ombe wote
in Mwanza,
walioko Mwanza,
in Kagera,
walioko Kagera,
in Kilimanjaro,
walioko Kilimanjaro, walioko Tanga,
in Tanga, in Muheza, all the cattle
walioko Muheza, ng'ombe wote
on all the hills
kwenye vilima vyote vya nani?
is whose? It's God's.
Vya Mungu.
And so God says, all the cattle that is in his world is mine.
Kwa hiyo Mungu anasema ng'ombe wote walioko duniani ni wa kwake.
So I have entered into a covenant with you so that you can have cattle.
Kwa hiyo mimi nimefanya agano na wewe ili uweze kuwa na ng'ombe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Then he says, the silver and the gold is whose?
Akasema fedha na dhahabu ni vya nani?
Huh? Uh-uh. Ni ya nani? Fedha na dhahabu ni ya nani?
Silver and gold belong to him.
Kama ni zake, umeingia agano aina gani?
If they belong to him, what kind of a covenant have we entered?
Kile ambacho anacho yeye ni ya nani?
Whatever he has belongs to whom?
Eh? Sasa shida ambayo tunayo, hatuamini kwamba tunayo agano.
The problem we have, we don't believe that we have a covenant.
Tunajua kwamba utajiri lazima uisote.
We know that riches, we have to sweat.
Hello.
Hello?
Okay, look at God.
Mwangalie Mungu.
Is God sickly?
Je, Mungu ni mgonjwa mgonjwa?
Ask your neighbor.
Muulize jirani.
Have you ever heard that God has cancer?
Umewahi kusikia Mungu ana saratani?
Hello.
Hello?
Muulize jirani yako, umewahi kusikia Mungu anatapika?
Ask your neighbor. Have you heard God vomiting?
Umewahi kusikia Mungu ana vimbe kichwani?
Have you heard God has a swell at the head?
Naomba niulize tu.
I am asking you a question.
God is super healthy.
Mungu ana afya bora kuliko wote.
God never goes to hospital.
Mungu haendi hospitali.
All that God has is health.
Yote alionayo Mungu ni afya tupu.
And so if he has health and I'm in covenant with him, what should I have?
Kwa hiyo kama ana afya na mimi niko kwenye agano naye na nini? Nina afya tele.
Eh? That's what Jesus said. I've come that you have life and life more abundantly.
Ndivyo Yesu anasema nimekuja ili muwe na uzima tena muwe nao tele.
So I want you to confess today.
Kwa hiyo nataka ukiri leo.
Are you going to confess?
Je, utakiri?
Are you going to confess?
Utakiri?
God said, wherever you put your foot on,
Mungu anasema popote ulipoweka mguu wako
what's going to happen?
utakuwa ni ya kwako.
Si sawa? Why?
Kwa nini?
It's because his.
Sababu ni vya kwake.
Where is the problem?
Tatizo liko wapi?
We say with God, we want all your power.
Lazima tuna nguvu zako zote tunazitaka.
We want it. Ask your neighbor how powerful God is.
Muulize jirani yako. Mungu ana nguvu kiasi gani?
Eh? Ana nguvu, hana nguvu? Hazihesabiki.
You can't count them.
Si sawa? Hazihesabiki.
Uncountable.
Ni zaidi ya vifaru.
It's more
Si sawa jamani? Ni zaidi ya mabomu.
than bombs.
Si sawa, sio sawa?
Is it true or not?
I want you to think that's how powerful God is.
Nataka uwaze. Hivyo ndivyo Mungu alivyo na uwezo.
And he said, if I am so powerful
Na Mungu anasema kama nina uwezo mkubwa hivyo, na mimi nimeingia agano na wewe, vyote nilivyo navyo nataka wewe uwe navyo.
and I've come into covenant with you, all that I have, I want you to have. So ask your neighbor, do you want to be powerful?
Muulize jirani yako. Je, unataka kuwa na nguvu?
Hajasema unataka kuwa na misuli.
Not muscles.
Where is the problem?
Shida iko wapi?
God says, now, all that I have is yours.
Sababu sasa vyote nilivyo navyo ni vya kwako, lakini vyote ulivyo navyo
But all that you have is mine.
ni vyangu.
If you can agree with that covenant, I'll give you all what you want.
Kama unaweza kukubaliana na hilo agano, nitakupa chochote unachotaka.
But when I want,
Lakini
huh? When I want,
ninapohitaji
you don't give.
haunipi.
So how can I give you my wisdom?
Sasa nawezaje kukupa hekima yangu?
How can I give you my knowledge?
Nawezaje kukupa maarifa yangu?
How can I give you my health?
Nawezaje kukupa afya yangu?
How can I give you my wisdom?
Nawezaje kukupa hekima yangu?
How can I give you my riches?
Nawezaje kukupa utajiri wangu?
I can't give because you break the covenant.
Sitaweza kutoa kwa sababu umevunja agano.
Hello?
Hello?
Are you ready?
Uko tayari?
Can you give all you have to God?
Je, unaweza kumpa Mungu yote ulionayo?
Unaweza? Hata hiyo heleni ni shida kutoa.
Even the earring is a problem.
Nimenunua hela nyingi sana.
Oh, I bought it at very high cost.
Tena ni ya dhahabu.
It's gold.
Lakini ujuzi huyu akampa mchumba wake kuhakikisha kama ni mchumba dhahabu.
He gave his fiancée gold.
Anaweza kumpa mchumba wake dhahabu.
He can give his fiancée gold.
Lakini kumpa Mungu dhahabu
But to give God gold, you scratch your head.
kazi. Au sio? Sawa au sio sawa?
Is it okay or not?
Niendelee nisiendelee?
Should I continue or not?
Niwaambie ukweli au nisiambie?
Should I tell you the truth or not?
Hiyo pikipiki ni yangu.
That motorbike, does it belong to you?
Mungu anasema ni yangu.
God says, belong to me.
Ile gari ambayo una nyumbani ni ya nani?
The car you have at home belongs to whom?
Ni ya nani?
Belongs to whom?
Lile bank account ambayo unayo ni ya nani?
The bank account you have belongs to whom?
Zile change ambayo imebaki kwenye mfuko yako ni ya nani?
The change you have in your pocket belongs to whom?
Hata change huwezi kumtolea.
If you can't give it a change.
Alafu hapo unasema Mungu nipe afya.
And then you are saying, God, give me health.
Anakupa?
Will he give you?
Hakupi.
He won't give you.
Alafu unasema kwa nini Mungu unaniingiza kwenye tabu haya?
You say, why, God, are you putting me in trouble?
Kwa sababu gani?
Because
Ulipokubali damu yangu kusafisha maisha yako na kusafisha dhambi zako, nilikununua.
when you accepted my blood to wash your life, to wash your sins, I purchased you.
Sikununua tu roho yako, nimenunua kila kitu,
I didn't only purchase your spirit, I purchased everything,
pamoja na nyumba yako, pamoja na watoto wako, pamoja na watoto ambao watazaliwa.
including your house, including your kids, including the kids which will bear.
Nimenunua mimi.
I purchased them.
Kimeingia?
Did you understand me?
Imeingia.
Did you understand me?
Sasa simama.
Now stand up.
Nataka wewe mwenyewe, sio mimi.
I want you yourself.
Hebu mwambie Mungu, nakukabidhi akili zangu,
Tell God, I give you my understanding.
nakukabidhi hekima zangu, nakukabidhi sikio yangu na pua yangu, nakukabidhi moyo wangu, nakukabidhi vyombo vyote ambavyo viko ndani ya tumbo
I give you my wisdom. I give you my ear and my nose. I give you my heart. I give you all organs in my stomach and in my body.
na kwenye mwili wangu, nakukabidhi ili mimi niwe na afya yako.
I give you so that I'll have good health.
Nakukabidhi bank account yangu, nakukabidhi biashara yangu, nakukabidhi watoto wangu, nakukabidhi mume wangu, nakukabidhi mke wangu, nakukabidhi vitu vyote, viatu vyangu, nguo zangu.
I give you my bank account. I give you my business. I give you my kids. I give you my husband. I give you my wife. I give you everything I possess. My shoes, my clothes.
Funga macho yako.
Close your eyes.
Sio mimi, unamwambia Mungu.
It's not me, you are talking to God.
Hapo hapo pa Mungu akiona kweli unasema ukweli,
Once God sees that you are telling the truth, He will release things.
atashusha vitu. Nakwambia sasa hivi, sio kesho.
I tell you now.
Lakini unabidi
You have to speak it from your heart.
Lazima uongee kutoka moyoni.
Now you are watching at home.
Na wewe naye tazama nyumbani, naongea na wewe.
I'm speaking to you. God is looking at your heart today.
Mungu anaangalia moyo wako leo.
He sacrificed his son.
Alimtoa mwanae dhabihu,
He gave him as the firstborn.
akampa kama mzaliwa wa kwanza.
It's his firstborn.
Yeye ni malimbuko.
Priest, Pilate said, I have no problem with him.
Pilato akasema sina shida naye, yuko safi,
He's clean. I give him to you, the King of the Jews.
mweka kwako, mfalme wa Wayahudi.
He pronounced it.
Alitangaza
That's when they were able to go and cut him and to kill him.
hapo, ndivyo aliweza kwenda kumkatakata na kumuua.
Sacrifice the blood for you and me to have our forgiveness of our sins, to have everything that God has
Wakatoa dhabihu ya damu kwa ajili yako na mimi, ili kuweza kuwa na msamaha wa dhambi zetu, ili kila kitu ambacho Mungu anacho kije kwangu, na vyote nilivyo navyo
can come to me, and all that I have can belong to God.
viweze kuwa mali ya Mungu.
Father, we surrender today.
Baba, tunajiachilia kwako leo.
Father, we surrender today.
Baba, tunajiachilia kwako leo.
Father, we surrender today.
Baba, tunajiachilia kwako leo.
We give you our lives.
Tunakupa maisha yetu, tunakupa mioyo yetu, tunakupa miili yetu
We give you our hearts. We give you our bodies and all our organs within.
na viungo vyote vilivyoko ndani.
You know every one of those organs.
Unajua kila kiungo kimoja kimoja.
The doctor might have said one organ is weak,
Daktari anaweza kusema kiungo kimoja kina udhaifu, iwe ni figo au ni moyo, lakini ninakupa wewe.
whether it is the kidney, whether it's the heart. But I give it to you. Why, Lord?
Kwa nini Bwana?
Because I've entered into covenant with you.
Sababu nimeingia agano na wewe, na sababu niko kwenye agano na wewe,
And because I'm in covenant, I am offering my body as a living sacrifice, holy and acceptable in thy sight.
na utoa mwili wangu kama dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kukubalika mbele za macho yako.
Use my body.
Tumia mwili wangu, tumia mwili wangu kwa ajili ya kusudi lako.
Use my body for your purpose, O God. I am giving my bank account to you.
Natoa akaunti yangu ya benki kwako,
I am giving you my office to you.
nakupa ofisi yangu kwako, nakupa nyumba yangu kwako,
I am giving you my house to you. Even the houses I have.
hata nyumba nilizo nazo, nakupa ploti zangu zote, nakupa mashamba yangu, nakupa kila kitu.
I am giving you my plots to you. I am giving you my farms to you. I am giving everything. Have them, Lord.
Uwe navyo Bwana, kichukue Bwana, ni vyako.
Take them, Lord. They are yours. I'm giving you my cars.
Nakupa magari yangu, nakupa pikipiki zangu, nakupa bajaji zangu, nakupa wewe Bwana.
I'm giving you my motorbikes. I'm giving you my Bajaj. I'm giving it to you. Take them, Lord.
Vichukue Bwana, vichukue Bwana, ni vya kwako, ni vya kwako.
Take them, Lord. They're yours. Yours. I surrender them all to you because I want your wisdom.
Naachilia mikononi mwako, sababu nataka hekima yako, nataka maarifa yako, nataka afya yako, nataka Mungu wangu utajiri wako.
I want your knowledge. I want your health. I want your wealth. I want it.
Nahitaji, sitaki kutembea kama watu wa dunia, nataka nitembee kama wewe, katika jina la Yesu, amen.
I don't want to walk like this world. I want to walk like you. In Jesus' name. Amen. You believe it?
Unaamini?
You believe it?
Unaamini?
Come on, give God praise.
Pigie Yesu makofi.
Those are not claps.
Hayo sio makofi.
I am telling you, those are not claps.
Sema mpigie Yesu makofi.
Unajua kwa nini nasema hivi?
You know why I'm saying so?
Kwa sababu bado wengine bado hujaachia.
Because the others you haven't released.
Nikisema leo Mzrahi unaachia gari yako hapa.
If I tell you to release your car here, you'll scratch your head.
Si sawa? Lakini ukitaka Mungu nipe pesa,
But if God give me money,
na Mungu anasema nataka gari,
God will say, I want your car.
inakuwa shida.
It becomes a problem.
But let me declare to you today.
Nitangaze kwako leo.
Are you ready?
Uko tayari?
I want to declare, but I want you to speak it.
Nataka nitangaze. Nataka utamke.
You that are watching at home also.
Wewe unatazama nyumbani pia.
I want you to declare this.
Nataka utangaze hili.
From today onwards, say it.
Kuanzia leo na kuendelea. Sema
Every conspiracy against my destiny,
kila mipango yote iliyopangwa ya hila kinyume na hatima yangu,
when I was in my mother's womb,
nilivyokuwa kwenye tumbo la mama yangu,
every bloodline
kila mtiririko wa damu
of evil agenda,
na ajenda zote mbovu
I scatter it
nazitawanya
in the name of Jesus and by the blood of Jesus.
kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
I come against
Naenda kinyume
any household witchcraft.
uchawi wote katika nyumba yangu.
I release it from my spirit.
Naachilia kutoka kwenye roho yangu,
I release it from my soul.
naachilia kutoka kwenye nafsi yangu,
I release it from my body.
naachilia kutoka kwenye mwili wangu,
From the grip of ancestral dreams
kutoka kwenye ndoto za mababu
and witchcraft harassments.
na matatizo yanayoambatana na uchawi.
From this day,
Kuanzia siku ya leo,
because I'm in covenant with God,
sababu niko na agano na Mungu,
I detect and disconnect myself from my background.
najiondoa kwenye mambo yangu ya kale.
That all powers and altars
Madhabahu zote na nguvu zote
releasing spirits into animals
zinazoachilia roho kwa wanyama
and wicked personalities
na watu waovu
to defile me
ili kuninajisi
in dreams,
katika ndoto,
I detach them.
na waondoa
I disconnect them
na wakatilia mbali
in the name of Jesus and by the blood of the Lamb.
katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo.
I detach my destiny
Na katilia mbali hatima yangu
and my life
na maisha yangu
from the ancestral archives
kutoka kwenye historia ya mababu.
and erase the evil records
Nafuta kumbukumbu zote mbaya
and speak about abundance in my life
na natamka utele katika maisha yangu
in the name of Jesus
katika jina la Yesu
and by the blood of Jesus.
na kwa damu ya mwana kondoo.
Today, I change my story
Leo nabadilisha historia yangu
and I wipe up all evil ancestral patterns
na nafuta mambo yote maovu ya mababu
and evil occurrences.
na mambo yote ya maovu yanayojitokeza.
God,
Mungu,
I write a new story
naandika historia mpya
of goodness, of mercy
ya wema, ya rehema
to follow me
kuambatana na mimi
all the days of my life.
siku zote za maisha yangu.
Lord, today,
Bwana, leo
I change my story
nabadilisha historia yangu
and wipe up every sickness
na kufuta magonjwa yote
that was in my ancestors
yaliyokuwa kwa mababu zangu,
trying to demand my life.
yaliyokuwa yanadai maisha yangu.
This day,
Siku hii ya leo,
God, I write a new story
Mungu, naandika hadithi mpya
that this sickness,
kwamba huu ugonjwa,
speak to the sickness,
zungumza na ugonjwa unaokusumbua,
speak to it, that you will no more follow me.
zungumza nao kwamba hutanifuata tena.
I want you to speak.
Nataka utamke,
Speak to that mountain.
zungumza na huo mlima, kama ni malaria au ni shinikizo la damu au ni kansa, mwambie kansa, wewe malaria usiandamane na mimi tena kuanzia leo.
Whatever sickness has been in the family tree,
Kwenye familia,
speak to it.
tamka, zungumza na huo ugonjwa.
You are in covenant.
Wewe uko kwenye agano,
You're in a covenant with God.
uko kwenye agano na Mungu.
God made that covenant
Mungu alifanya agano na wewe
that you may have life and life more abundantly.
ili uwe na uzima tena uwe nao tele.
I can't hear you.
Sikusikii, sikusikii.
I can't hear you. Every type of sickness, whether it is headaches, whether it's you cannot sleep at night, whether it's eye problems,
Kila aina ya ugonjwa, iwe ni kuumwa kichwa, ulali usiku, iwe ni jicho, shida ya jicho, au ni pumu, au ni shinikizo la damu,
whether it's asthma, whether it's blood pressure, whether it is swelling in the stomach, whether it's kidneys, whether it is your menstrual cycle,
au ni uvimbe kwenye tumbo, au ni shida ya figo, au siku zako, chochote tamka.
whatever, you speak it. Whether it's gout in the knees,
Iwe ni gauti kwenye miguu, tamka.
speak it. Whether it's sugar diabetes, speak it.
Iwe ni kisukari, tamka.
Whatever disease, today we cancel it.
Aina yote ya ugonjwa leo tunafuta, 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 tunafuta kwa damu ya Yesu.
We cancel it. We cancel it. We cancel it by the blood of Jesus. We cancel it. We cancel it in the name of Jesus.
Tunafuta, tunafuta katika jina la Yesu.
Not having children,
Kutokuwa na watoto,
Having miscarriages, we cancel them.
Kuharibika kwa mimba, tunafuta, tunafuta,
We cancel them because our God is perfect.
sababu Mungu wetu ni mkamilifu.
He said, go and multiply.
Nenda ukaongezeke.
So there's no need of having miscarriages.
Kwa hiyo hakuna haja ya kupoteza mimba, hakuna haja ya kuwa tasa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
There's no need of being barren. In the name of Jesus and by the blood of Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Are you ready? One more, maybe two more.
Mbili zaidi.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Say, this day,
Sema siku ya leo
I stand in the blood of Jesus
nasimama kwa damu ya Yesu
and I cancel
na ninafuta
the spirit of not succeeding
roho ya kutokufanikiwa
in anything I do.
katika jambo lolote ninalolitenda.
I cancel it
Ninafuta
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I cancel the spirit of not having jobs.
Nafuta roho ya kutokuwa na kazi.
I cancel the spirit of not rising up to the top.
Ninafuta roho ya kutokuinuka kufikia juu.
I cancel it.
Ninafuta
Every bondage that was pulling me down, I cancel it in the name of Jesus.
kila kifungo kilichokuwa kinanishusha chini. Nafuta katika jina la Yesu.
This day, I will write history that I will rise.
Siku ya leo nitaandika historia kwamba nitainuka, nitakuwa kichwa na sio mkia.
I will be the head and not the tail. My children will study.
Watoto wangu watasoma, watoto wangu wataenda chuo kikuu, watoto wangu hawatahangaika kupata kazi katika jina la Yesu.
My children will go to university. My children will not struggle getting jobs. In the name of Jesus. I'm going to cancel now the spirit of poverty.
Nitaenda kufuta sasa roho ya umaskini. Wewe nataka wewe utamke.
I want you to speak it. Au kama umekubali na hali yako,
If you are accepted, it's up to you.
come on, cancel it.
Futa roho ya umaskini. Tumia damu ya Yesu. Futa roho ya umaskini.
Yes. Use the word in the blood.
Tumia damu ya Yesu. Futa, futa hiyo roho ya umaskini.
Use the blood. Use the blood.
Futa. Mwambie shetani uko kwenye agano na Mungu.
Hallelujah.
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 Come on.
Futa, futa, futa.
If you believe, cancel it.
Kama unaamini, futa.
God is not poor.
Mungu si maskini.
God doesn't have lack.
Mungu hana upungufu wowote.
Cancel it.
Futa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
God said, silver and gold
Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yake.
belongs to him. Now we're going to call in silver.
Taenda kuita fedha na dhahabu.
We're going to call in gold. You believe it?
Unaamini?
God can give it because it belongs to him.
Mungu anaweza kutoa sababu ni mali yake.
As long as I walk in obedience,
Pale tu nitakapotembea katika utii atanipa.
he'll give it to me. Tell your neighbor, walk in obedience.
Mwambie jirani yako, tembea katika utii. Unajua
When Senior Pastor was preaching
mchungaji kiongozi alipokuwa anahubiri kuhusu chachu,
about leaven, many of us don't understand.
wengi wetu hatuelewi
Simple disobedience
kutokutii kudogo tu
is leaven.
ni chachu.
When you're given an assignment
Unapopewa kazi
and you don't do it,
na haujafanya,
problem.
hiyo ni tatizo
Simple.
rahisi kabisa.
And you think, no, I don't, God understands me.
Mungu ananielewa.
He doesn't.
Hakuelewi.
He only gives his glory to those who are obedient.
Anawapa utukufu wake wale waliowatii.
Amen.
Amen.
Are you ready?
Uko tayari?
Say, God, forgive me for my disobedience.
Sema, Mungu nisamehe kwa kutokutii kwangu.
I will obey you from this day onwards.
Nitakutii kuanzia leo na kuendelea.
Whatever I'm told,
Chochote ninachoambiwa Nitatii
I'll obey in Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Now say, Father,
Sema Baba,
because you are rich,
sababu wewe ni tajiri,
because you are wealthy,
sababu wewe una mali,
because silver and gold belongs to you,
sababu fedha na dhahabu ni mali yako,
I call it in
ninaita zije
into my life.
kwenye maisha yangu.
I call it from the north.
Naita kaskazini,
I call it from the east.
naita mashariki, naita magharibi, naita kutoka kusini, kuja
I call it from the west. I call it from the south. To come. Wealth.
utajiri kokote ulipo, ninakuita.
Wherever you are, I call you in. Silver.
Fedha kokote ulipo, ninakuita.
Wherever you are, I call you in. Gold.
Dhahabu popote ulipo, ninakuita uje
Wherever you are, I call you in. In Jesus' name.
katika jina la Yesu
And by the blood of Jesus.
na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
The first test
Hatua ya kwanza
of your obedience is your first fruits.
ya utii wako ni malimbuko yako.
If you can't give your first fruits, if you can't give your first fruits, how can God give you all he has?
Kama hutaweza kutoa malimbuko, Mungu anawezaje kukupa vyote alivyo navyo?
When Noah gave the first fruits,
Nuhu alivyotoa malimbuko, Mungu akaondoa laana.
he removed his curse. Your first fruits is so important.
Malimbuko ni ya muhimu sana.
And we are preparing you so that you may obey God.
Tunakuandaa ili uweze kumtii Mungu.
Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
Now we're going to take our offerings and our tithes.
Tunaenda kuchukua sadaka na zaka, na kama umeleta malimbuko utaleta.
And if you brought in your first fruits, and you that are watching at home, you also can participate in this.
Na wewe unatazama, na unaweza ukashiriki pia.
This blessing is for everybody.
Hizi baraka ni kwa ajili ya kila mmoja.
We teach you the principles.
Tunawafundisha kanuni, hatukulazimishi.
We never force you. Because unless God speaks to you,
Sababu kama Mungu hajaongea na wewe, hautaweza kufanya.
we can't do it. We don't use techniques.
Hatutaki kutumia ujanja ujanja.
We have no techniques.
Hatuna ujanja.
We speak the word, and the word will set you free.
Tunatamka neno na neno litakuweka huru.
So your duty is just obey the word.
Unachotakiwa ni kulitii neno.
Amen.
Asante sana, nafikiri umesikia na nimejaribu kuiweka hii vizuri ili wewe sasa uamini kwamba ukitaka cha Mungu, ukitaka cha Mungu. Naomba tufungue Biblia zetu katika Petro. Tukifika sehemu ya Petro utaelewa kitu ambacho kipo hapa. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4. Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usioyayuka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Haya, twende kwenye Petro wa pili sasa. Petro wa pili sura ya kwanza. Okay? Mstari wa 3 na wa 4. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Naomba usikie vizuri. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote, imetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Tukishatoa mwili wetu, Mungu ametukirimia vitu vyote ambacho anavyo. Hakuna hata kitu kimoja ambacho Mungu ataizuia kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Hawezi kuizuia. Shida ambayo tunayo, tufanye check up katika maisha yetu. Twende tufanye check up. Je, kweli tumeitoa moyo wetu kwa Mungu? Je, tumetoa nafsi yetu kwa Mungu? Je, tumetoa mwili wetu kwa Mungu? Je, tumetoa mawazo yetu kwa Mungu? Tukiamua tufanye hivyo, na Mungu anasema sawa, kwa sababu huyu ametoa. Na Mungu sasa sema mimi nitampa.
Tena anasema, narudi haya, Second Petro wa pili, waraka wa Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote. Vingapi? Vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Sasa sisi tushindwe. Mstari wa 4, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za zamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Ndugu zangu, Mungu ameshatupa tabia yake ya kiungu, ameshatupa, tunayo tabia ya Mungu, hekima ya Mungu tunayo, uzuri wa Mungu tunayo, unyenyekevu ya Mungu tunayo, uwezo wa Mungu tunayo, afya ya Mungu tunayo. Ametushatukirimia. Ndio maana nasema hivi, kitu cha kwanza Mungu anaangalia. Akikuuliza mzali wako wa kwanza, akikuuliza mshahara wako mzima wa mwezi wa kwanza, utaweza kuitoa? Hapa unakuta watu hawawezi na hawataki. Alafu wanafikiri wanataka nguvu za Mungu kwa njia gani? Fanya kile ambacho Mungu anasema, alafu ukitaka chochote wakati wote, ukitaka shida yoyote unaweza kuita, inakuja. Mimi ninaishi kwa imani, nikitaka chochote naweza kuita. Hata nikitaka sasa hivi milioni 10 naizipata, kwa sababu nimeitoa mali yangu yote na maisha yangu yote na kila kitu ambacho nacho nishampa Mungu. Sina chochote changu. Ni maana nikitaka chochote napata. Nikitaka afya ananipa. Nikitaka hekima katika tatizo Mungu ananipa. Nakushauri wewe sasa, anza kutoa kwanza mwili wako kwa dhabihu. Cha pili, ili ishara ya wewe kweli kutoa kitu ni mzaliwa wa kwanza. Mshahara wako wa kwanza ya mwaka huu ni sio yako, ni ya Mungu. Hakikisha unampa Mungu hiyo zaliwa wa kwanza. Ni damu, litazungumza, litakuingiza kwenye agano. Kitu chochote ambacho ni cha Mungu ni chako. Muonyeshe Mungu ama kweli uko pamoja naye. Kuna namba ya simu iko pale, kuna namba ya benki ziko pale. Naomba umtii Mungu wakati huu sasa. Ukishafanya, mimi nataka nikuombee hii baraka ije juu yako, na huu mwaka leo mwaka wa baraka wa kweli, na Mungu akuthibitishe katika maisha yako. Sasa kuna andiko ambacho nataka nisome katika Ezekieli sura ya 26 mstari wa 21. Ezekieli sura ya 26 mstari wa 21. Nitakufanya kuwa kitu cha kutisha. Naomba uweke mkono wako hapo moyoni, na naomba ukiri. Hii ni ahadi ya Mungu. Mungu anasema nitakufanya kuwa kitu cha kutisha. So ulikuwa unaogopa watu wengine na watu wengine walikuwa wanakutisha, lakini sasa hivi Mungu anasema atakufanya wewe uwe kitu cha kutisha. Baba, ninaomba kwa damu ya Yesu ambayo ilimwagika msalabani na kwa ahadi hii ambayo umetupa leo hii, kwamba kila mmoja ambaye atatii wa kupanda hiyo mbegu na kutoa mzaliwa wake wa kwanza kwako afanyike kitu cha kutisha. Anasema ijapo tafutwa lakini hutaonekana tena kabisa. Watu wakijaribu kukutafuta, wachawi wakijaribu kukutafuta, hawatakuona tena, hawatakuona tena. Asema Bwana Mungu. Naomba uelewe hii ambacho ninakwambia. Watu wachawi ambayo wamekuwa wanakutafuta, watu ambayo walikuwa wanakutafuta, na kuambia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu hawatakuona tena. Naomba tafadhali, kwa unyenyekevu, naomba piga hiyo simu, peleka hiyo message kwamba mimi niko tayari Toa mzaliwa wangu wa kwanza, mshahara wangu ya kwanza ya mwaka huu nampa Mungu. Biashara yangu ya kwanza hiki nakupa wewe, na kwamba shetani hata kutafuta kwenye biashara yako. Mungu akubariki. Nategemea kusikia kutoka kwako. Mungu akubariki sana. Amen.
Baba, oh, Baba, send your refreshing rain. Let it pour on us, overflow on us. Oh, yeah. The Lord is my light and my salvation. The Lord is the strength of my life. The Lord is my light and my salvation. The Lord is the strength of my life. So I will not be afraid. No, I will not be afraid. Because the Lord is my light. The Lord is my light. The Lord is my light.
The Lord is my light and my salvation. The Lord is the strength of